Ndugu mtazamaji wa MBL Online TV, karibu tena kwenye screen za MBL Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kila mmoja aweze kufaidi kila ambacho tunakifanya. Lakini pia nafurahi sana uwepo wako hapa. Tunaendelea na story ambayo nimeianzisha kuhusiana na kuomba uraia hapa nchini Sweden. Bila shaka nahisi walio wengi sana wataomba uraia mwaka kesho, lakini pengine watu hawajui vitu gani ambavyo wanatakiwa kuwa navyo makini, vitu gani uviandae, kitu gani uanze kukichukulia hatua kuanzia leo mpaka siku ambayo utahisi huu sasa ni muda wa mimi kuomba uraia nchini Sweden. Kabla ya yote kwenda kwenye maswali na majibu kuhusiana na hatua hizo za kuomba uraia, nimeomba ni cheki kidogo kwenye website ya migration ili kuangalia vitu ambavyo lazima uweze kuvikamilisha ili kuweza kuomba uraia. Nipo kwenye website ya Migrationsverket na nia yangu ya kuweza kufanya juhudi zote hizi ni kwa sababu napenda, ndugu mtazamaji, upate faida kuwepo kwenye nyumba mjengo wa MBL Online TV. Twende tuangalie vipengele, vitu ambavyo ni lazima uwe navyo uvikamilishe ili uweze kuomba uraia. Mara nyingi sana huwa nasikia kwamba wanasemaga mtu akiwa hivi ndo anaweza kuomba uraia, mtu akiishi miaka 5 anaweza kuomba uraia. Lakini leo nitakuja kukusanua kitu ambacho pengine ulikuwa hujui, na kitu hicho ni taenda kukisoma hapa hivi karibuni. Tuanze hapa natuambia krav för att bli svensk medborgare. Hizi hapa ni lazima uwe navyo, lazima uwe umevikamilisha ili kuomba raia wa hapa Sweden. För att du ska kunna bli svensk medborgare måste du uppfylla vissa krav. Följande krav måste vara uppfyllda innan du ansöker. Hapa anatuambia kwamba ili uweze kuwa Mswidi ni lazima ukamilishe baadhi ya vitu. Hizi hapa ni vitu ambavyo unatakiwa uvikamilishe kabla ya kuomba uraia. Unatakiwa uwe na miaka 18 au zaidi. Sio kwamba watoto hawawezi kuwa Waswidi. Inawezekana watoto wana sheria yao tofauti, na ndio maana hapa wameanza, unatakiwa umeeneza miaka 18. Unatakiwa uwe na mojawapo ya vifuatavyo: uwe na permanent uppehållstillstånd. Hii hapa ni kadi ya migration. Ukiangalia kwenye ile kadi ambayo imetoka migration, ukiwa umeandika permanent uppehållstillstånd, hiyo unatakiwa uwe nayo. Aidha uwe na uppehållstatus au uppehållsrätt eller uppehållskort. Zote hizi ni status ambazo huwa ziko tofauti kulingana na namna ambavyo mtu amekuja Sweden. Kuna nyingine inaitwa medborgarskap i ett annat nordiskt land. Unatakiwa uwe na uraia wa moja kati ya nchi za Nordic, I mean Finland, Sweden, Norway, Denmark, sijui na nchi gani nyingine, kama ni Iceland, kama ni Ireland, I don't know. But nafikiri zinakuwaga nchi tano. Uwe na uraia kati ya hizo nchi. Kwa uwe na kimoja kati ya hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa. Kama una uppehållstillstånd basi inatosha. Kama una uppehållsrätt, uppehållskort, uppehållstatus, sijui nini, hiyo inatosha. Uwe na kimoja kati ya hivi ambavyo nimevitaja hapa. Kingine ambacho unatakiwa uwe umekikamilisha, unatakiwa uthibitishe uraia wako au utambulisho wako. Mm. Du ska kunna styrka din identitet. Unatakiwa uthibitishe kwamba mimi ni Mkongomani, sio kwa mdomo, bali ni kwa kitambulisho. Inaweza ikawa passport au kitambulisho kingine ambacho kina utambulisho wako ambacho kinafahamika kilitoka kwenye shirika inayotambulika kisheria ndani ya nchi yako.
Mfano inaweza ikawa sijui kwa upande wa mfano Tanzania, sijui kama mfano NIDA ina utambulisho wako, kuna kitambulisho cha kuzaliwa, kuna passport na vitu kama na hivyo. Du ska kunna styrka din identitet genom att identitetshandling och genom att besöka Migrationsverket personligen så att vi kan kontrollera din identitet. Hapa anasema kwamba utathibitisha utambulisho wako kupitia kitambulisho na pia kwa kupitia kufika wewe mwenyewe kwenye ofisi ya migration ili waweze kukagua utambulisho wako. Iko hivyo. And then kitu kingine wanasema kwamba du ska ha bott i Sverige en viss tid. Unatakiwa umeishi Sweden kwa muda fulani. Hawajamalizia muda gani. Sababu ya kutokumalizia inawezekana kila watu wana kipengele chao. Mtu ambaye amekuja kwa njia ya isiyo ya halali pengine ana ya kwake. Mtu ambaye amekuja kwa njia ya ukimbizi ana ya kwake. Mtu ambaye ana uraia wa hapa nchini nchi za hapa Europe ana muda wake ambao anatakiwa aishi hapa Nordisk hivyo hivyo. Kama una mke au mme au unaishi na mtu ambaye ana uraia wa hapa nchini Sweden, pengine pia ana muda wake ambao amekatiwa kwamba unatakiwa uishi hapa muda wa miaka fulani au muda wa siku kadhaa. Hapa kwa kumalizia muda gani? Kwa ninavyofikiria watu wengi wanajua tu ni miaka 5, but tuendelee na kusoma ili tuweze kufahamu, je, ni kweli miaka 5 ni kwa watu wote au ni kwa watu fulani na watu fulani wanawekwao? Tuendelee kusoma. Wanasema kwamba unatakiwa uwe umeishi maisha mazuri. Maisha mazuri ikimaanisha hauna criminal status, hauna madeni ya Kronofogden. Nafikiri nilieleza kwenye video iliyopita pia hapa Sweden. Kama una criminal status like umewahi kufanya uhalifu mkubwa, unajua kila kitu huwa kimerekodiwa kwenye system za nchi. Kwa hiyo ukiwa na criminal status wataenda kucheki, wakikukuta huko kule, hiyo itaathiri maombi yako ya kuomba uraia hapa nchini Sweden. Lakini pia kama una madeni like uliwahi kuchukua kitu fulani ukashindwa ukilipa, wakakutumia påminnelse, ukumbusho, and ukapuuzia, ikapita ikapita mpaka wakakupeleka Kronofogden. Kule Kronofogden ndo ikakudai nini, hapo pia inaweza ikaathiri maombi yako ya kuomba uraia. Kitu kingine ambacho pia ni muhimu, wameweza kufafanua vizuri maswala za vipengele tofauti tofauti. Mfano, du ska bott i Sverige en viss tid. Hapa sasa wametenganisha watu tofauti tofauti. Hapa wanasema kwamba sheria ya msingi inasema kwamba wewe umeishi Sweden kwa miaka 5, hiyo ni msingi, lakini sasa kama wewe ni raia wa Nordisk Medborgare, kama wewe ni raia wa nchi mojawapo ya zile ambazo ziko kwenye Nordisk länder, utakuwa unatakiwa uwe umeishi hapa nchini Sweden kwa miaka hiyo miwili ili kuomba uraia. Mfano, mimi ni raia wa Finland, nikija kuishi hapa Sweden kwa miaka 2 inatosha mimi kuanza kuomba uraia hapa nchini Sweden kama nitataka. Kama utakuwa umeishi na Mswidi, aidha ni mke wako, anaweza akawa ni sambo, mtu ambaye unaishi naye. Sambo, nafikiri Waswidi mara nyingi hapa wanaelewa watu ambao wanaishi Sweden, sambo ni mtu gani? Ni mtu ambaye amjaunga ndoa lakini mnaishi pamoja. Lakini au awe ni mwenzi wako ambaye mnafahamika kisheria. Anaweza akawa labda ni mwanamke mwenzako. Unajua hapa kwenye nchi za Ulaya mara nyingi unakuta kuna ndoa za jinsia moja, vitu kama na hivyo. So kama ni mwenzi wako ambaye mnafahamika kisheria, Na ni Mswidi, hiyo pia anatakiwa awe ameishi hapa nchini Sweden kwa miaka 3, miaka 3, lakini awe wewe na yeye muwe mmeishi pamoja miaka 2 kabla ya kuomba uraia. Awe ameishi Sweden miaka 3, wewe naye muwe mmeishi pamoja miaka 2. Lakini pia kuna huyu anaitwa stateless, stateless wanaitwa kwa Kiingereza au flyktingstatusförklaring. Tusikie kwa makini. Du som är statslös eller har flyktingstatusförklaring. Hii na yenyewe ina muda wake ambao ni tofauti na miaka 5. Wewe ambaye huna uraia wa nchi yoyote, ndio hiyo stateless, huna uraia wa nchi yoyote, hao watu wapo. Au flyktingstatusförklaring, nahisi huyu ni mkimbizi. Nitaendelea kufanya research kuhusiana na hili jina, kama inamalizia moja kwa moja ni mkimbizi au ni mtu wa aina gani, but kwa navyofahamu huyu ni mkimbizi. Wanasema kwamba du som är statslös eller flyktingstatusförklaring ska ha varit bott i Sverige i minst 4 år. Wewe ambaye huna uraia au ni mkimbizi, unatakiwa uwe umeishi nchini Sweden kwa miaka si chini ya 4. Kwa kama wewe ni huna uraia au ni mkimbizi, unatakiwa uwe umeishi nchini Sweden kwa miaka 4 peke yake inatosha wewe kuomba uraia. Kipengele kingine ni cha muda, huo muda wa kuishi hapa. Hapa wanatuambia kwamba kama umewahi kusafiri kwenda nje ya nchi chini ya miezi, tuseme chini ya wiki 6, huo muda unahesabika kwamba ulikuwa unaishi hapa nchini Sweden na unaongezwa kwenye muda ambao umeweza kuishi hapa nchini Sweden. Lakini ikitokea umeenda nje ya nchi kwa wiki zaidi ya 6, muda huo ndani ya mwaka mmoja, muda huo unatolewa, unaondolewa. For example, tuseme mimi nimesafiri kwenda nje ya nchi, nimekaa huko wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, wiki tano, wiki sita, wiki saba. Hizo wiki 7 narudi nchini Sweden. Nikiomba uraia watahesabu nimeishi nchini Sweden kwa muda gani, and then zile siku ambazo nilikuwa nje ya nchi zaidi ya wiki 6 wataziondoa ili kuangalia, je, nimeshaeneza zile siku? Kama bado naweza nikapata wanaweza wakanikatalia au pengine wakasubiri nieneze muda huo. Kwa ule muda wa mimi kuwa nje ya nchi zaidi ya wiki 6 unaweza ukapunguzwa kwenye muda ambao nimeshaishi hapa nchini Sweden. Lakini nikiwa nimeishi hapa nchini Sweden and then nimetoka nje ya nchi kwa wiki chini ya 6, hapo hakuna shida, muda huo utahesabika kwamba nilikuwa hapa nchini Sweden. Kwa hiyo tunaposafiri pia tuwe makini na kutazama muda ambao unatakiwa kuwa nje ya nchi na muda ambao unatakiwa kurudi. Hiyo pia inasaidia. So zaidi ya hayo, nafikiri hayo ni ya muhimu kwako wewe ambaye unatarajia kuomba uraia hivi karibuni. Video inayofuata nitakuja kueleza maswali na majibu ambayo yatatusaidia kipindi ambacho utaamua sasa nianze kuomba uraia, maswali gani utakumbana nayo na naweza kuyajibu namna gani kufatana na status yako. Mimi ni Fasto the King kutoka Sweden, Gothenburg. Nashukuru sana. Bye bye.